Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps. Leo tuko na episode ya 6 ya Squid Game. Basi kwa wale wageni usisahau kulike na pia kusubscribe, na kama hujapitia episode ya kwanza mpaka ya 5, basi pitia video hizo hapo ili tuende sawa katika hii hapa. Leo tuko na episode ya 6 na inaendelea pale pale episode ya 5 ilipoishia. Tuliishia katika mchezo huu hapa wa tatu ambao unaitwa Mingo, na maelekezo yote kuhusu namna mchezo huu unachezwa nilikwisha kuyatoa katika episode iliyopita, yani recap ya episode ya 5. Basi mchezo unaanza na baada ya stage kusimama, namba inayotajwa ni namba 10. Sasa hapa ni kelele tu zinasikika, jamani tunahitaji watu wawili huku tunahitaji watu watano. Gihani anamuuliza Choyun, vipi nyie mpo wangapi? Anajibiwa kwamba wako wanne. Jungbae anasema ina maana tukiungana nao hawa tutakuwa watu 9. Sasa kuna jamaa anakuja anasema kama mpo watano na sisi tupo watano basi tuungane. Na kabla hajajibiwa kitu anakuja mwingine anamvuta na kumwambia kwamba sisi tuko watano basi tuungane ili tuwe 10. Sasa timu ya Gihani inahitaji mtu mmoja tu. Choyun anaangalia huku na huku, anamwona yule mwanga amezubaa tu amesimama, anamfuata kumchukua, na timu yao inakamilika kwa watu 10, wanaenda katika chumba kimoja. Wanaingia ndani na waliobaki nje wanakula vyuma kama kawaida. Sasa kuna jamaa mmoja bado mzima, na kama unavyojua wavunaji wa viungo vya binadamu kwao hili hapa ni dili. Bibi Eno anafika, analiona hili lakini haingilii tena hii issue, ikiwa ni ishara kwamba onyo limesikika. Basi anapikia kwenye jeneza na alama msalaba inawekwa kwamba humu ndani kuna mavuno. Basi wanatoka katika vyumba na raundi ya pili inaanza na namba inayotajwa raundi hii ni namba 4. Watu wanaanza tena kutafutana, yani kila raundi ni kutafutana tu. Gihani anamwambia timu yake waende wamwache, lakini Inho anasema hapana, wao ndio waende na Gihani, yeye atatafuta timu nyingine ya kwenda nayo. Watu wanakimbizana hatari, wengine wanataka mtu mmoja, wengine wanataka watu watatu, yani kila timu inaita. Huku tunataka mtu mmoja, huku tunataka watu wawili, unajua? Ni mkimbizano mkimbizano. Sasa wakati vyuma vinatembea, kuna timu moja wameingia chumba kimoja watu watatu badala ya wanne. Jamaa anawaambia msijali, hawajatuona. Lakini kwa bahati mbaya kumbe wanaonekana kwenye kamera, kwa hiyo oda inatolewa na vyuma vinatembea kama kawaida. Sasa wanapotoka katika chumba wanaanza kumtafuta Inho, na wanamuita. Jamaa anakuja akiwa mzima. Hatujui kama alipata timu au vipi, maana huyu jamaa ndio mwenye mchezo, kwa hiyo inawezekana hata kama hakupata timu, alikaa na walinzi tu pale nje mpaka raundi ilipoisha. Lakini wao wanafurahi kumuona bado mzima na wanaingia raundi ya tatu. Na namba inayotajwa raundi ya tatu ni namba 3. Timu ya kina Choyun na Yongsaki wanaamua kugawanyika wawili wawili, maana wako wanne, kwa kila timu itafute mtu mmoja. Sasa Yongsaki akiwa na mama yake wanatafuta mtu mmoja, kuna jamaa wanakuja wanamvuta mshikaji, wanaanza kwenda naye katika chumba. Mwanzoni anawagomea na kumuita mama yake, lakini anapofika mlangoni anaingia mwenyewe ndani ya chumba. Hii inamfanya mama yake apate mshtuko. Lakini Gihani na Inho wanamchukua bibi na kuingia naye ndani. Gihani anaona bibi amezubaa, anamuuliza vipi, uko sawa? Bibi ndio anashtuka na anawashukuru. Inho anamuuliza mwanao ulikuwa naye yuko wapi? Bibi anasema alienda kutafuta mtu mmoja na mimi nilikuwa namsubiri pale. Inho anamuuliza ina maana alivyoondoka hakurudi? Hili swali linamkera bibi kwa sababu linamaanisha kwamba alitelekezwa. Bibi anaamka na kuanza kufoka, anadai kwamba mwanae hana roho ya namna hiyo. Anaongea mpaka Inho anaomba msamaha. Basi baada ya vyuma kutembea wanatoka ndani ya chumba na bibi anakutana na timu yake na wanafurahi kuonana tena. Wakiwa wanazungumza, mtoto wake Mr. Jang naye anakuja na kuanza kuomba msamaha huku analia. Lakini mama yake anamwambia usijali, mimi bado ni mzima, kwa hiyo hamna tatizo. Raundi ya 4 inaanza na namba inayotajwa ni namba 6. Gihani anasema wanawake wanne na wanaume wawili waende chap kwenye chumba. Kwa maana hiyo wao wanabaki wanne. Sasa katika msukumano msukumano wakiwa wanaelekea katika chumba, kuna jamaa anasukuma na kumgonga Yang Mi bahati mbaya. Wanapofika kwenye chumba, Choyun anaangalia ndani amuone Yang Mi. Anapoangalia nje anamuona binti ameanguka chini, ndio anaamka. Anataka kumfuata lakini Miang anafika na kumzuia, kisha anafunga mlango. Yang Mi anakuja mlangoni anaita dada, lakini nyuma yake chuma kinatembea kama kawaida. Sasa Choyun kwa hasira anamfuata Miang, lakini Miang anamwambia kwamba kama asingemzuia basi wangekufa wote, yani Yang Mi angekufa na wao pia wangekufa, maana wangekuwa hawajatimia ndani. Junhee anasema Miang yuko sahihi, maana muda ulikuwa umekwisha. Kama Choyun angetoka nje kumfuata Yang Mi basi asingekuwa na muda wa kutosha kurudi ndani, na ingepelekea wote kupoteza maisha. Basi wanatoka tena nje na raundi ya 5 inafuata, ambayo ni raundi ya mwisho. Jangbae anamuuliza Gihani, unahisi namba ngapi inafuata? Lakini anajibiwa na Inho kuwa inafuata namba 2. Anamuuliza kwa nini? Inho anasema tumebaki watu 126 na vyumba viko 50. Kwa hiyo vyumba vinatosha watu 100 tu na wengine wote watakufa. Ina maana watu 26 watakosa chumba cha kuingia. Stage inaposimama namba inayotajwa ni namba 2 kama alivyosema Inho. Basi vurugu zinaanza kama kawaida na Sanos anapoangalia anamchagua rafiki yake na kumwacha bwana mdogo Minsu. Sasa wakiwa wanakimbia, Jangbae anavutwa nyuma, lakini yule jamaa anapofika kwenye chumba, Inho anamzuia na kumwambia Jangbae azame ndani. Sasa ndani wanakuta kuna mtu mmoja na nje kuna mwingine anataka kuingia. Wakati Jangbae anazuia mlango, Inho anamkaba mshikaji na kumvunja shingo. Anafanya hivi ili namba itimie watu wawili, maana mkizidi namba au mkipungua namba iliyotajwa kwenye mchezo mnachezea chuma. Jangbae anapogeuka na kuona hili anashtuka sana. Basi wakiwa na bwenini, Gihani anasema inabidi wahesabu watu walio na alama ya O na X ili wajue nani anaweza kushinda uchaguzi ujao. Gihani anasema basi tuombe waliokufa wengi wawe ni alama ya O, yani wale waliochagua kuendelea ndio wawe wamekufa wengi kuliko waliochagua kuondoka. Hii inaweza kusaidia uchaguzi ujao ikawa rahisi kushinda na kurudi nyumbani.
Upande wa pili tunamwona Junho akiwa anaskani kisiwa kwa kutumia drone. Bado anakisaka kisiwa, hajui kiko wapi. Huku bwenini Thanos anajipendekeza tena kwa bwana mdogo Mansu. Anadai kwamba kumtelekeza bali alimbeba mwingine bahati mbaya akizani kuwa ni yeye. Sasa upande wa pili Miang anamvuta Junhe pembeni na kuanza kumwomba arudiane. Anamwambia tukitoka hapa tuunganishe pesa zako na zangu, tuanze maisha mapya na mtoto wetu. Lakini Junhe anamjibu, anamwambia najua haunihitaji mimi wala mtoto, unachohitaji ni pesa zetu sisi. Kwa hiyo pesa zangu mimi nitalea mwanangu na pesa zako wewe ukalipe madeni yako. Sasa upande wa pili kule Thanos kumbe anaona ile. Siku ya leo yule mwanga anatembeza lana bwenini. Anawaambia baadhi ya watu kwamba hawawezi kutoboa mchezo ujao, na tunaona ameweza kupata baadhi ya waumini. Yaani kuna watu wanamfuata kwamba wanaamini wakiwa naye watatoboa. Sasa baada ya Junghe kuhesabu watu, inaonekana waliobaki upande wa O ni 56 na upande wa X ni watu 44. Inho anasema ina maana kama watu 6 upande wa O wakibadilisha mawazo itakuwa draw, na kama wakiwa 7 tutashinda uchaguzi. Dogo anasema lakini watu upande wa X pia wanaweza kubadilisha mawazo. Lakini Inho anamwambia sio rahisi. Kama mtu alikuwa tayari kuondoka na pesa kidogo na sasa hivi imeongezeka, ni ngumu sana kuhatarisha maisha yake tena, akijua kabisa pesa iliyopo sasa hivi ni nyingi zaidi. Sasa Inho anasema basi waende kuwashawishi na wengine waliochagua O wabadilishe mtazamo wao wachague X. Inho anamjibu kwamba hiyo italeta shida. Wengi wao bado wanataka kuendelea na mchezo, hivyo endapo tukienda kuwashawishi wenzao hawawezi kutuacha salama. Gihana anasema kwa hiyo tukae tu bila kufanya chochote, lakini anaambiwa huu ni muda wa kutuliza akili, sio muda wa kukurupuka. Maana kama ukikosa step moja tu atasababisha ugomvi humu ndani. Jungbae anasema naamini wanataka kubadilisha mawazo kama mimi ni wengi. Kwa hiyo Gihani asiwaze. Wakati huo wanaingia walinzi, wanawapa hongera kwa kuvuka mchezo wa tatu na kuwapa mrejesho wa kiasi kilichopatikana mpaka sasa. Huku Junho akiwa anaskani kikisiwa, kuna kitu anakiona kama mlango hivi, hivyo anaiambia timu yake wajiandae kuelekea huko. Wakati huo muda wa kupiga kura umefika na Jungbae anasema kwa milioni 300 ana uhakika kabisa wengi watabadilisha mawazo yao. Sasa mlinzi anasema ni muda wa kupiga kura na safari hii wanaanzia namba ya mwisho, yani namba 456. Na pia kuanzia sasa hawataruhusu mtu yeyote kuvuruga zoezi la uchaguzi. Kwa hiyo mtu yeyote haruhusiwi kuongea kama alivyofanya mara ya kwanza Gihani na mara ya pili Inho katika episode za nyuma. Upande wa pili kwa Bibi Eno, jamaa anamfuata na kumwambia kama ungekuwa hivi toka mwanzo wala usingepata alama kwenye uso wako. Gihani anapiga kura wa kwanza na wengine wanafuata. Inapofika zamu ya Mrs. Jang anamwambia mwanae, kama ukirudia tena ule ujinga mimi najiua humu humu bwenini. Bibi hataki tena ujinga. Pesa iliyopatikana kwa sasa hivi ni nyingi sana, kwa hiyo inatosha kwa kila kitu. Sasa huku Wauni anamwambia tena bwana mdogo apige kura kuendeleza mchezo. Na Minsu anapofika kupiga kura anawacheki, lakini anachagua X. Maana anaona wajamaa walimtelekeza afya, alafu sasa hivi anamletea tena mazoea. Sasa wakati uchaguzi unaendelea, Junho na timu yake wanafika sehemu husika ambako ilionekana kwenye drone. Wanakuta mlango wa kuelekea underground. Anamwambia kijana wake mmoja afungue na anapofungua tu panalipuka. Huku zoezi la uchaguzi linaendelea na inafika zamu ya Yongsik. Jungbae anamuuliza mama yake, vipi mwanao atatusaliti tena au inakuwaje? Mrs. Jang anamwambia hapana, raundi hii lazima achague X. Na kweli dogo anapofika anachagua X na anamwambia wenzake turudi nyumbani. Anawaambia watu wote turudi nyumbani. Sasa kura zinafika 49 kwa 49 na wamebaki watu wawili tu. Dogo anamwambia Jungbae tumeshinda, maana waliobaki wote wawili wamevaa X, yani ni upande wao. Lakini Jungbae anapomwangalia Inho anamwambia Gihani, kuna kitu kuhusu Inho sijakwambia. Anamuuliza kitu gani? Anamwambia tulipokuwa kwenye chumba mchezo uliopita, lakini kabla hajamaliza wanasikia mlio wa kula na wanapoangalia wanakuta kuna mtu amewasaliti. Kuna dada mmoja amechagua upande wa pili, na yote hii ni kwa sababu ya yule mwanga. Sasa inakuwa kula ni 49 kwa 50 na Inho anasogea mbele kupiga kula yake. Dogo anauliza, kwa Inho akichagua X si inakuwa draw? Lakini Jungbae bado amezubana kuangalia Inho, amwamini hata kidogo. Lakini Inho anachagua X na inakuwa draw. Mlinzi anasema kwa matokeo haya uchaguzi unarudiwa tena kesho, lakini wanawapa siku moja ya kujifikiria. Ina maana uchaguzi unarudiwa kesho na muda uliopo katikati hapa wajifikirie upya. Sasa huku nje kwa Junhe kuna msiba, yule dogo alilipuka amepoteza maisha. Dereva boti anamwambia turudi nchi kavu, lakini Junho anakataa, anamwambia lazima waendelee na msako, na pia anamwambia ili bomu lilitegwa kwa ajili yetu, kwa hiyo kuanzia sasa hivi hamna mtu kutumia simu wala mawasiliano yote yale, maana inaonekana kama kuna mtu anawasaliti hapa katikati yao. Baadaye muda wa chakula, Gihani anamuuliza Jangbae, unataka kuniambia nini kuhusu Inho? Lakini jamaa anasema hamna kitu. Ni sehemu naona inanifanya niweze kuchanganyikiwa sasa hivi. Tufanye mpango tuondoke mapema. Basi kwa kuwa wamebaki wachache, wanajitenga makundi mawili, yani kundi la X na kundi la O. Wakiwa wanazungumza kila mmoja kwenye kundi lake, Jongsuki anainuka na kuambia timu O, jamani chakula chenyewe hiki ni kibaya. Tunaombeni mtu mmoja tu kutoka kwenu aje kwetu. Na kesho tukirudi nyumbani tunakula nyama za kutosha. Tena sio kula nyama tu, mimi nawalipia nyie wote. Mzee anainuka anasema, mchezo ujao nyie wote mnakufa na sisi tunaobaki tutapata milioni 800 kila mmoja wetu. Na hiyo pesa inatosha kununua zizi la ng'ombe, sio nyama ya ng'ombe, zizi la ng'ombe. Wanawacheka, lakini dogo anasimama anasema, milioni 800 hivi wewe mzee unahisi utatoboa mchezo ujao? Tusipoondoka nyie wote mnakufa. Jana mmoja anasimama anasema, basi tuendelee mchezo mwingine mmoja, afu tuone nani atakufa na nani atabaki. Hii inaleta mzozo ndani ya bweni, na wakati huo Gihani anafungua karatasi ya chakula na anagundua amewekewa uma zilizochongwa hatari, yani uma zimewekwa zimechongeka mbele. Sasa upande wa pili huko chooni, Thanos na chawa wake wanamlazimisha Minsu arudi tena upande wao. Wanapoendelea kumlazimisha, anakuja Miang na kuambia waache kuharibu uchaguzi.
Sanos anainuka, chawa wake anamuuliza, kwa hiyo sasa hivi ndio umekuwa tumia uchaguzi au inakuwaje? Sanos anamwambia Miang, tulia, nikimalizana na Minsu wewe unafuata. Sasa Miang anaamua kupiga kelele, anasema Timu X hawa jamaa wanataka kutubia mwanachama. Timu X anaposogea, Sanos naye anaita Timu O. Sasa hapa inataka kutokea vurugu. Sanos anamwambia Miang, kesho ukibonyeza X na kukata kidole chako na mpelekea yule demu wako alafu namtongoza. Aisee, haya maneno ndio yanakuwa chanzo cha vurugu humu ndani. Inakuwa ni Timu X vs Timu O. Sasa wakiwa wanapigana, Sanos anampiga pini Miang alafu anamkaba shingo. Lakini ghafla anakula uma ya shingo. Na episode ya 6 inaishia hapo. Basi kama umeenjoy video hii hapa, usisahau kulike, kushare na pia kusubscribe. Kutana episode ijayo ya.